Jinsi ambavyo nilikueleza hapo awali ni kwamba hii leo kwenye kigoda chako ni naye katibu mkuu wa chama cha ODM, vile vile ni seneta wa hapa mji wa Nairobi. Seneta, tuanze, umelipwa?
Sijalipwa mshahara, tunaambiwa kwamba nchi iko katika hali mbaya. Lakini jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeangazia katika habari zenu, mimi kama kiongozi nitakuwa wa mwisho kulalamika ama kulia kwa ajili ya masuala hayo, kwa sababu najua Wakenya nao hali zao ni mbaya sana. Tumeona ripoti yenu pale kusema wengi hawajapata kustarehe katika Pasaka na ni kwa sababu ya shida za kiuchumi.
Pasaka.
Kwa hivyo sisi pia tutazidi kuvumilia tu ili tuweze kujua haya maneno yote yanaweza kutatuliwa kwa njia gani, masuala yote ya kiuchumi.
Seneta, shida ni nini?
Sasa unatakiwa waite wale ambao wamejitwika uongozi waliokuwemo ndani ya bunge kwa sababu ndani ya uongozi, kwa sababu unajua wao wenyewe walituambia kwamba watakuja na sera fulani za kiuchumi za kuweza kubadilisha maisha ya wananchi, na ndicho chanzo cha hata haya mambo ambayo yanafanyika, upinzani kusukuma kwamba lazima uchumi uangaziwe.
Mko bungeni lakini
Tuliambiwa, wao wenyewe walituambia kwamba hawataanza na kuwapa wadosi kazi. Kama unakumbuka vizuri, sio maneno yangu, ni maneno ya William Ruto mwenyewe, akasema ataanza na hapa chini. Lakini tofauti tumeona kwamba hivi sasa wanatuambia hawana fedha, ila hali wameanza kuandika watu wengine kama hawa makatibu waandamizi. Wanaongeza ile ambayo tunaita wage bill, yani bill ambayo inatakiwa serikali ilipe. Kila kitu kimesimama ndugu yangu. Mimi kama seneta tumekuwa hapa na gavana wangu wa Nairobi. Kaunti ya Nairobi haijapokea pesa kuanzia mwezi wa 12. Na ni kaunti zote mwaka jana.
mwaka jana
Sasa ni miezi 4, na nikamweleza kwamba ni vizuri pia wao kama magavana, iwapo swala ni gumu ama jambo ni baya, lazima sisi sote tuyazungumzie. Mimi kama seneta nazidi kuzungumza, nasema lazima kaunti zipewe pesa zao, lakini inanishangaza kwamba magavana wenyewe wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Anne Waiguru hajazungumza, ni kana kwamba wao wako sawa.
Anne Waiguru
Sasa sisi tutalia vipi zaidi ya wale ambao wamefiwa bana, unaona?
jana naibu wa rais amesema matatizo ambayo wanapata kwa sasa Kenya Kwanza yalitokana na serikali ya Jubilee ambapo kinara wako alikuwa Raila Odinga.
Naam. Kwanza Raila Odinga hakuwa ndani ya serikali ya Jubilee. Unajua hawa ndugu zetu wanafanya utani sana kwa Wakenya, ya kwamba iwapo mnaweza kusikizana kama jinsi ambavyo watu wamesikizana kwa sasa kwamba masuala mazito yako kwenye meza tuyazungumzie kama Wakenya. Hiyo sio kumaanisha kwamba kuna mtu anaingia kwenye serikali. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM wakati ule wa handshake. Huu ni mwaka wangu wa 6. Kama kweli Raila Odinga angekuwa ndani ya serikali, basi ungetuona sisi, mimi ningekuwa waziri kwa mfano. Hakuna yeyote ambaye aliingia kwenye baraza la mawaziri kutoka chama cha ODM. Yale maamuzi yalikuwa yanatolewa ndani ya serikali ya Jubilee, William Ruto akiwa pale kama naibu. Hakuna siku ambaye ametuambia kwamba alifungiwa nje ya mkutano wa baraza la mawaziri. Jambo la pili, ndugu yangu Fred, unajua sisi tumechoka kama Wakenya kuambiwa kwamba oh, ni yule ni wale, nyinyi ndio mko pale kwa sasa. Na jambo ambalo linanivunja moyo, wanazidi kuwahadaa Wakenya kwamba oh, hazina za kitaifa zilikuwa zimeporwa, zilikuwa zimefujwa, hamkuwemo na fedha. Lakini ushahidi ni tofauti. Kitu cha kwanza, iwapo kuna mtu yeyote alipora pesa za Kenya, iwapo kuna mtu yeyote ambaye aliiba pesa za Kenya, jinsi ambavyo wanazidi kutuambia, iwapo kuna ushahidi wowote kwamba pesa zilitoka katika hazina ya kitaifa zikaingia kwenye benki ya Sifuna ama benki ya Raila, basi wachukue hatua, kwa sababu hivi sasa polisi wako mikononi mwao. DCI walimfurusha yule aliyekuweko, wakamweka huyo ambaye ni rafiki yao. Nini kinawazuia kuwafuata watu ambao wanasemekana kwamba walifuja pesa za kitaifa? Jambo la mwisho, ndugu yangu, sisi tumekuwa katika nchi hii. Tuliona wakati serikali ya NARC ilichaguliwa mwaka 2002, walipata nchi hii na uchumi wetu ukiwa katika hali ngumu zaidi jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa, zaidi ya ilivyo kwa sasa. Lakini chini ya miezi 3 tulikuwa tumeona kwamba serikali ya NARC imeratibu tayari na kuchukua steps fulani ambazo zinaashiria kwamba hawa ni watu wanajua kitu ambacho wanafanya. Tunaweza kuona mpango. Hata ukiambiwa ungoje, inaweza kuwa rahisi kungoja iwapo unaona kuna mpango. Lakini hawa ndugu zetu sasa, huu ni mwezi wa 7 sasa. Lakini bado wanatuambia tu mambo ya uhuru, mambo ya Jubilee, mambo ya handshake. Hawajaratibu mipango yoyote ambayo inaweza kuwapa Wakenya ile hakikisho kwamba hawa ndugu zetu wana mpango na wanajua kitu ambacho wanakifanya.
Wanasema kwamba shida kubwa ni deni ambalo lilichukuliwa, deni ambalo linaendelea kuchukuliwa, kulipwa na sasa wafanyakazi hawawezi kulipwa.
Naam.
Na wanasema deni hilo limechukuliwa wakati Raila Odinga alikuwa na hakuzungumza wakati huo.
Huo ni uongo kwa sababu unakumbuka kwamba kulikuwa na madeni mawili makuu.
Deni la kwanza lilikuwa deni lililochukuliwa kujenga reli. Raila Odinga, na nyinyi ni waandishi wa habari, mko na maktaba zenu hapa, mnaweza kufichua hata kutoa zile video za wakati ule. Na kitu ambacho nataka kwanza kuwapa kongole wana Nation Media ni kwamba nyinyi peke yenu ndio kituo cha habari ambacho hivi karibuni mmeonyesha kwamba mna ule msukumo wa kitaifa ili kuweza kuyaibua mambo ambayo ni ya uongo. Unajua ile kitu inaitwa fact checking. Hata mimi nikiwa hapa, iwapo nitasema kitu cha uongo, najua NTV wataenda kuangalia.
Nitaenda kuangalia.
Kwa hivyo kwa nini hamwangalii hawa ndugu zetu wakisema kwamba Raila alikuwa amenyamaza? Eurobond ilipochukuliwa, Raila Odinga aliita vyombo vya habari na akazungumzia hili swala na akasema hili deni kwanza hatujui ni la kazi gani, kwa sababu unakumbuka wakati ule hata William Ruto akiwa naibu wa rais aliulizwa, je, hizi fedha bilioni 2 za Kimarekani, dola za Kimarekani, mlifanyia nini? Yule ambaye alikuwa mkaguzi wa hesabu za serikali akasema yeye mwenyewe hakuona mradi wowote ama kitu chochote ambacho fedha hizo zilitumiwa.
Hesabu.
Kwa hivyo wasitudanganye, kwa sababu na sisi hatujasahau historia, na nyinyi kama waandishi wa habari mnazo hizo semi zote zilizotolewa wakati ule. Tulipinga huu mradi wa SGR, tukawaambia kwamba it is not going to be sustainable, kwa sababu mradi huu inatakiwa ujilipe wenyewe, si eti kila wakati tunatoa fedha kwa hazina kulipa mkopo na pia kuendesha SGR yenyewe. Eurobond, hizo ndio pesa ambazo tunazungumzia kwa sasa. Haya ndio madeni ambayo tunazungumzia, na kinachonishangaza walituambia wakati wa kampeni kwamba watasimamisha haya madeni kukopa pesa. Mimi kama seneta najua nililetewa budget policy statement pale bungeni, na niliona kwamba hata katika budget ambayo wanaenda kusoma mwaka huu wanatuambia mwezi wa 6 huu wameweka pale shilingi bilioni 800, 800 billion ambazo wanaenda kukopa.
Mwezi wa 6 za mkopo.
Sasa ndugu yangu, kama huo ndio shida ambayo iko pale, ni hii mikopo, kwa nini wanaongeza nyingine? Mimi nilifikiria kwamba wataingia pale waangalie ubadhirifu ndani ya serikali. Kama kweli mnahitaji kushukisha ile expenditure ya serikali, kwanza tusimamishe kuandika, kuajiri watu kazi ambazo hazihitajiki kuandikwa. Kama sasa hivi hawa ma CASs wako kwenye ofisi, mahakama imetoa agizo, wamekataa kutia agizo kwamba wasiingie kwenye afisi zao, wanaongezewa pesa,
Wanasema hawajaingia bado, wamesitishwa.
wameingia, si tumewaona na picha. Bwana ndugu yangu, nyinyi uzuri mna hivi vyombo bana, vitumieni kuangazia masuala ambayo tusikubali kudanganywa kwa vitu ambavyo tunaweza kudhibitisha. Tumewaona katika mikutano na mawaziri wanafanya nini, kama si ofisi wanafanya nini? Unanielewa? Kwa hivyo wangesimamisha kwanza hii kazi ya kuandika hawa CASs ambao hatuwahitaji. Wamepatiwa magari, wanapatiwa mishahara mikubwa mikubwa, wanapatiwa nyumba. Halafu ndugu yangu unaangalia ripoti kwamba kwa mfano bajeti ya State House ya chai na mandazi inaongezwa maradufu. Hawa si watu ambao ni wakweli wa kutuambia kwamba hawana fedha, kwa sababu tunaona mipango yao ile ambayo wao wameipa kipaumbele inaendelea.
Inaendelea.
Yeah.
Kuna swala la CRA ambayo imesema kwamba kaunti zianze kujisimamia zenyewe.
Naam.
Hapa Nairobi wanapata pesa nyingi sana kutokana na mapato ambayo Nairobi inapata. Mbona usikuwe na msukumo wa kaunti zianze kufikiria kujisimamia wao wenyewe ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi hasa kaunti, sababu nasema miezi 4 hawajalipwa, waweze kupata hela zao wao wenyewe?
Kwanza Fred, wacha nikwambie, pesa zinazokusanywa na KRA, pesa zinazokusanywa na hazina kuu ya taifa hazikusanywi kwa sababu ya serikali kuu. Hizo fedha ni zetu sote, na ndio maana sisi kama wana upinzani kwanza tumesema hii shirika ya National Treasury, hazina ya kitaifa, iwekwe kando na serikali ya kitaifa ili iweze kufanyia serikali zote za ugatuzi na serikali kuu kazi. Namba 2, sio kaunti zote zina uwezo mmoja. Hapa Nairobi ndio tuko na bahati ya kwamba ile biashara za kiuchumi nyingi zinafanyika hapa katika kaunti yetu.
Kuna uwezo.
Niliona ripoti kutoka kwa Mheshimiwa Governor Sakaja kwamba kwa miezi mitatu ambayo imepita ameongeza ile fedha ambazo zinakusanywa kutokana na services za Nairobi County, kulingana na ile Nairobi Pay, ile mfumo wa kidijitali ambao ameweka pale. Mimi kama seneta sitamwamini mpaka nione makaratasi, na ananielewa, ananijua vizuri kwamba mimi ninatarajiwa lazima tufanye utathmini tusikubali tu mambo ambayo watu wanasema.
Naam. Utafuatilia.
Nataka tuone kama revenue za Nairobi zina grow, na ni vizuri kwamba kaunti ziweze kujitegemea, lakini ukumbuke kwamba fedha zote ambazo zinakusanywa na ushuru ni za Wakenya wote. Kama serikali ama katiba inasema kwamba kiasi fulani kiende katika serikali za ugatuzi, hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia eti ati wao waanze kujitegemea, kwa sababu na sisi kama wale ambao tunaamini ugatuzi, tukisema kwa mfano kwamba Serikali kuu isikusanye ushuru katika kaunti zetu.
Hawastahili.
Unajua fedha zote zinatoka kwenye kaunti.
Shikilia hapo naelezo, tuingie kwenye mapumziko. Tutarejea na mazungumzo zaidi. Tunaye katibu mkuu wa chama cha ODM, vile vile seneta wa kaunti ya Nairobi. Mazungumzo ni mengi ambayo tunayo siku ya leo, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mahojiano. Ninaye katibu wa chama cha ODM vile vile seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ndani ya studio zetu. Mheshimiwa, umesema kwamba Nairobi biashara watu wajisimamie, lakini tumeona wiki jana Azimio, na nilikuona kwenye maandamano mkisimamisha biashara Nairobi. Wa Nairobi wameteta sana, mlisimamisha biashara zao.
Kwanza, iwapo ninataka kusimamisha biashara, nitatangaza kwamba nataka kusimamisha biashara. Sisi ambayo tunafanya ni maandamano ya amani, na umeona hata leo katika habari zenu kuna wenzangu wa kanisa la JTM pale Kayole wamefanya maandamano kwa ku protest against unyakuzi wa ardhi pale ambaye ni barabara ya kuingia katika kanisa lao. Maandamano yamefanyika juzi Chuka, na nataka kutoa pole zangu kwa familia za ya yule mtu mmoja ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi.
Maana boda boda.
Naam, maandamano yanafanyika hata Jumapili, tuko katika msimu wa Pasaka. Unajua mtu alianzisha maandamano ni Yesu Kristo mwenyewe alivyoingia Yerusalemu akiwa amepanda punda na kukubaliwa kuingia pale mjini na amani.
Najua mahali unaelekea. Yerusalemu.
Umeona Wakatoliki, mimi Mkatoliki, wamefanya maandamano kucommemorate swala zima la Pasaka. Kwa hivyo si kitu ambacho mnatakiwa nyinyi mkubali wale ambao wanatoa semi kuashiria kwamba ni kitu kibaya. Na tunataka tuwe na tofauti kati ya sisi ambao tunaandaa maandamano na kusema kwamba tunaenda kupita barabara hii kwa barabara hii na tukimaliza tutaenda zetu nyumbani, na wale ambao wanasimama na kusema kesho tunaenda kuvamia shamba la Fred na kuiba mifugo. Kuna tofauti kubwa sana ya watu hawa wawili. Mmoja ni mmoja ambaye anafanya kitu chini ya sheria, mwingine ni mhalifu. So mimi nataka kwanza niwashukuru wana Nairobi kwa sababu wana Nairobi wameelewa ni kwa nini tunafanya haya maandamano. Unajua tulipokuwa katika mtaa wa Pipeline na Kware pale, uliona wakati polisi wanatutupia tear gas, wananchi wanatumwagia maji kutoka kwenye nyumba zao kule gorofani. Na ujue hii mitaa ya Pipeline na Kware si eti maji ni kitu rahisi kupata. Ukiona mtu ambaye amesacrifice hiyo maji kidogo ambaye yako hapo nayo kukumwagia wewe utie gas ipoe, unajua huyo ni mtu ambaye yuko ndani kwenye hiyo movement na anajua kitu ambacho mnafanya. So mimi nataka kusema hii maandamano huwa inakuwa na wanaweza sema side effects. The exercise ya political rights huwa inakuwa na inconveniences fulani. Na mimi kama senator wa Nairobi hata nimetoa mfano wakati ambapo tunafanya marathon hapa, tunafanya cycling ama mashindano ya baiskeli, huwa unakuta kuna barabara zimefungwa, unanielewa? So sio kitu cha kusema eti kwamba haya maandamano eti ni kitu kibaya. Sisi tunataka kuhakikishia wananchi wa Nairobi kwamba yani aim yetu si ati kulemaza kazi ya mtu yeyote.
Gavana wa Nairobi Sakaja ambaye mlikuwa naye siku ya leo alikataa maandamano sana, hasa siku ile ambayo gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alisema kwamba Kisumu kusiwe na maandamano, baadaye akabadilisha.
Naam. Naam. Naam.
Sakaja aliyakataa maandamano sana.
Kwanza magavana wote wawili walikuwa wamekosea kwa sababu gavana hana nguvu ama uwezo wa kusimamisha maandamano. Unakumbuka kwamba chini ya katiba yetu kipengele cha 37 wewe unaweza kufanya maandamano kivyovyote na hauhitajiki kufanya jambo lolote pasi na chini ya sheria kuandikia yule ambaye ni mkuu wa polisi wa kituo cha polisi pale, kumwambia kwamba utakuwa, kumfahamisha tu, si kitu cha yeye kukubali.
Kumfahamisha tu.
Polisi si mwenye kutoa kibali, gavana hawezi toa kibali, na gavana Sakaja na gavana Nyong'o wote walikuwa wamekosea kwa sababu wewe kama gavana huna nguvu za kusema kwamba huwezi kufanya maandamano hapa ama pale, na uliona kwamba maandamano yaliendelea. Unaona, sasa kile kitu ambacho mimi nataka watu waelewe ni kwamba shughuli ambayo tunafanya hii nzima Fred, si kwa ajili yetu. Mimi vile umesikia, sijalipwa mshahara ndio, lakini kwa sababu mimi ni seneta naweza bado kumudu maisha kwa muda huu kidogo ambao sijalipwa. Lakini maandamano haya tunafanya kwa sababu ya wale watu ambao hawawezi kujizungumzia wenyewe. Mimi najua wenzangu ndani ya bunge hata unga ufike shilingi 500 wanaweza kumudu. Lakini mwananchi wa kawaida yule ambaye alinichagua, yule mama alinipea sufuria akaniambia nijifunike nayo kwa kichwa kule Kibera. Yule mama aliniambia nisirejeshe hiyo sufuria kama unga haijashuka chini ili awe na kitu cha kupika kwenye sufuria ile.
Lakini seneta, ile Jumapili ambayo maandamano yalisitishwa ilionekana kama ni wazo la baadaye baadaye kumwona kinara wenu Raila Odinga akisema kwamba gharama ya maisha tumeshughulikia.
Naam. Naam.
Baada ya kuulizwa swali, kwa akisoma taarifa yake hakuguzia gharama ya maisha, aliongea mambo ya bunge.
Wacha nikukosoe kwa sababu yule mwenye kuanzisha mchakato mzima wa mazungumzo alikuwa ni William Ruto. Yeye ndo tulimuona katika ikulu ya Nairobi akisema kwamba yeye ako tayari kuzungumza, na kwa masala yote manne ambayo tumekuwa tukizungumzia, Kwa hekima yake yeye alichagua swala moja peke yake. Angechagua swala lingine lolote, Fred, bado tungekubali kuzungumza. Tumezungumzia juu ya bei ama gharama ya maisha, tumezungumzia kufunguliwa kwa sava, tumezungumzia kusimamishwa kwa ile process ya kureconstitute IEBC. Yeye alikuwa wakati anasoma hayo hiyo taarifa yake pale State House, alikuwa anajua haya ndio masuala manne ambaye wanaupinzani wanauliza. Akachagua yeye kwamba kwa maoni yake swala la gharama ya maisha kwake sio kitu cha kutilia kipaumbele, akasema watazungumza.
Lakini mulisitisha maandamano sababu, na mlikuwa mmeitisha maandamano sababu ya gharama.
Lakini sisi tulisitisha kwa sababu moja peke yake. Kwa sababu moja. Unajua wanaita kama hiyo Jumapili ilikuwa ni Jumapili ya mitende. Kwa kizungu kuna kitu kinaitwa olive branch. Unanielewa? Kama mtu amesema yes yuko radhi kuzungumza, haijalishi amechagua ni nini kuzungumzia. Lakini baada ya sisi kukubali wito huo, tumeyarejesha masuala ya wananchi mbele. Tumesema kabla hata haya mazungumzo hayajafanyika, kwa sababu tunaamini kwamba kushukisha bei ya chakula si kitu cha kuita kamati, kwa sababu yeye kama aliyemo mamlakani ndani kuna hatua ambazo anaweza kuchukua. Na wanatuuliza opposition kila wakati, watu wa upinzani, we don't give alternatives. Tumemwambia ndio tunajua kwamba mvua inanyesha, tunajua kwamba wakulima wamepanda, najua muda unaochukua mahindi kumea tangu uweke kwenye udongo mpaka uvune na usage huo mahindi, najua huo muda ni muda wa miezi 4, 5 ama 6. Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo tumemwambia hatukatai kuna hiyo mipango ambayo unasema umeweka. Kwa muda huu wa miezi 3, je, tunaweza kuwapa wananchi wetu nafuu kwa njia gani? Na tumemwambia arudishe zile subsidies ambazo zilikuwepo wakati tumeingia kwenye uchaguzi.
Wakikosa kurudisha.
Wakikosa kurudisha sasa hakuna cha kuongea, kwa sababu mimi kama katibu, msimamo wa chama cha ODM ni kwamba hatuwezi kuzungumza wakati tuko na njaa. Kitu cha kwanza tusuluhishe shida ya wananchi kwanza. Wakati mazungumzo haya yanaendelea, kwa sababu ukiona ile arafa ambayo tulitoa, tulisema kwamba mazungumzo haya yasichukue zaidi ya siku 30. Lakini tunataka wakati hata tunazungumza, unajua ndugu yangu inachukua muda gani mwanadamu kufa baada ya kukosa chakula? Wiki 3 kama hujala, hujanywa maji, hutakuwa pale. Kwa hivyo tunasema kwa muda huu ambao tunangoja zao ambalo liko shambani, warudishe zile ambazo zilikuwepo subsidies, hata kama ni kwa muda wa mwezi mmoja, ili wananchi wapate nafuu wakati ambapo tunazungumzia masuala mengine.
Raila Odinga alisema kwamba kinara wa Azimio alisema mtarejea kwenye maandamano siku 7 ikiwa yale matakwa ambayo mnasema hayatakuwa yametimizwa.
Naam.
Tumemuona naibu wa rais akisema kwamba hakuna mazungumzo kama kinara wa Azimio hajamtambua rais kama rais.
Sasa nikueleze kwamba
Na leo mlikuwa mrejea maandamano siku ya leo
hatukuwa turejee leo, tulisema wiki hii kwa sababu tulikuwa na siku mbili za maandamano, Jumatatu na Alhamisi.
Alhamis.
Ndugu yangu, sisi wanaazimio, kwanza Baba Raila Amolo Odinga ametuzungumzia sisi viongozi wake na ametuomba kwamba katika semi zetu, hata nikija katika vituo vya habari kama hii, nisitoe matamshi ambayo yanaenda kuchafua mandhari ya haya mazungumzo. Sasa sisi tumechagua pia ndani ya Kenya Kwanza kuna watu ambao hatutawasikiza, kwa sababu tungekuwa tunamsikiza Rigathi Gachagua. Kuna wakati mmoja alisema tutauawa sisi wote, akasema au anaenda kuleta suluhu la kudumu kwa huyu jamaa anaitwa Raila Odinga. Hatumsikizi yeye kwa sababu maneno yake ni maneno matupu. Sisi tunataka kumsikiza yule ambaye alianzisha haya mazungumzo yeye mwenyewe. Hatukuwepo pale State House sisi, Rigathi alikuwa pale. Kwa nini hakumkataza rais kusoma hiyo taarifa ambayo alisomea taifa? Sisi tutamsikiza William Ruto kama kiongozi wa Kenya Kwanza, atuambie jinsi ambavyo alisema kwamba angependa mazungumzo. Sisi tuko radhi kufanya mazungumzo, tayari tumekitaja kikosi chetu. Tunawangojea wao wafanye masuala ambayo tumesema ni muhimu wayafanye, wapunguze bei ya unga kwanza, wananchi wapate nafuu kwa sasa, tukingoja zao lingine, tuweze kufanya mazungumzo katika mandhari ambaye wananchi wameridhika. Unanielewa?
Na kuelewa.
Naam.
Kuna wafuasi wenu ambao wanajua kwamba mlikuwa mnaitisha jopo sio tu wabunge, mnasema hadi huku nje mpate watu ambao watakuwa kwenye mazungumzo yale. Lakini jopo mlipoteua pale Stoniadhi tumeona ni wabunge tupu. Kunaendaje?
Kwa sababu hamkutuelewa na nataka tuelewane vizuri. Fred, tulisema kwamba tunataka mazungumzo ambayo yanafanyiwa nje na bunge pasi na kubanwa na zile sheria zilizomo ndani ya bunge. Mimi najua kwamba ndani ya bunge tuna sheria za mjadala, sio sheria za mazungumzo. Na kitu cha kushangaza kama wiki mbili na nusu zilizopita katika bunge la Senate tulikuwa tumeleta mswada sisi kama wana Azimio ya kwamba tuzungumzie swala zima la kudorora kwa usalama nchini Kenya. Wale ndugu zetu wa Kenya Kwanza walipiga kura kupinga kwamba kusiwe na mazungumzo hayo. Unanielewa? Kwa hivyo inawezekana kwamba mimi kama seneta nije na swala ambalo ni muhimu kwa wananchi, nilete pale bunge na hawa jamaa wa Kenya Kwanza wapige kura, kwa sababu pale bunge maamuzi yanafanywa kwa kura. Kwa hivyo tumesema kama jinsi ambavyo mazungumzo ya mwaka 2008 yalifanyika, Yaliongozwa na wabunge, akiwemo William Ruto alikuwa mbunge, Musalia Mudavadi alikuwa mbunge, Martha Karua alikuwa mbunge. Kuwepo kwa wabunge pale sio kitu ambacho kinaleta kwamba kinaashiria kwamba ni parliamentary process. Tunataka mazungumzo hata kama yanaongozwa na wabunge yafanywe nje ya bunge pasi na kubanwa na zile sheria za bunge. Lakini kitu ambacho tumesema, the final product, kile ambacho tutaafiki kitaletwa ndani ya bunge iwapo miswada inahitajika kupitishwa, iwapo sheria zinahitaji kubadilishwa, ama chochote kile ambacho tutakuwa tumeafiki. Kwa hivyo hatujabadilisha msimamo, labda tu ni kutoelewana jinsi ambavyo ilielezwa pale mwanzoni.
David Ndii ambaye yuko kwenye mwanauchumi ambaye yuko kwenye Kenya Kwanza anasema kwamba kuna mtu alijibu akasema baba ni wa kununuliwa, sababu akipewa fedha zake baba atakuwa ashauzwa.
Naam. Unajua hizo ni semi ambazo hata hufai kurudia kwenye runinga yako, kwa sababu mimi najua mawakili wa Raila Odinga tayari wanaenda kumwandikia huyu Ndii, kwa sababu hiyo ni kumharibia mtu jina. Ataleta ushahidi aonyeshe kwamba fedha zimelipwa kwa nani. Unajua hizi ni semi ambazo zinatolewa na watu ambao wanataka kuchafua haya mandhari.
Ni mwanauchumi ambaye yuko pale kwenye Ikulu.
Namjua mimi, alikuwa rafiki yangu, alikuwa pale Azimio, alikuwa pale NASA. Sio kila kitu ambacho kinatoka kwa mdomo ya mtu kwa sababu yeye ni mwanauchumi eti ni kitu cha maana. Pia wao wanaongea matope, inawezekana. Kwa hivyo haya mambo ambayo anayazungumza hayachangii yale mandhari ambayo tunajaribu kuweka, na ndio maana tunasema sisi ndani ya Kenya Kwanza, hao wengine wote hata wabweke, kwa sababu huwezi kusimama kumsikiza kila mbwa anayebweka.
Namsikiza rais peke yake.
Sisi tunamsikiza kiongozi wa Kenya Kwanza. Kama yeye yuko serious kuhusu masuala ya wananchi, tutazungumza. Kama hayuko radhi kuzungumza, sisi tutaingia kwa wananchi tuwaambie tunarudi kwenye maeneo.
Mtarejea kwenye maandamano. Tutaona maandamano.
Mimi kama wewe unanijua bana, sisi hatuogopi, hatuhofii lolote.
Naeleza muda wangu umekamilika.
Na muhimu, acha muda umekamilika. Lakini wananchi wa Nairobi wananijua na ni kwa sababu gani walinichagua. Iwapo nitashindwa kufanya kazi yangu ndani ya bunge kwa sababu ya vikwazo ambavyo vimewekwa pale, iwapo haya mazungumzo hayatafaulu, nitarudi kwenu nyinyi wana Nairobi na Wakenya, niwaambie mlinituma tuwaulizie unga wa bei wa unga ushuke, jamaa wamekataa kuzungumza, tufanyeje? Wanipe mwelekeo.
Turudi maandamano.
Naam.
Anaitwa Edwin Sifuna ambaye ni katibu wa chama cha ODM, vile vile ni seneta wa mji mkuu wa Nairobi. Wanasema ikiwa mambo yataenda fyongo watarudi kwenye maandamano. Mimi naitwa Frederick Muitiriri, asante sana kwa kutazama NTV Jioni na Kigoda Chako. Imekuwa ni furaha yangu. Wewe mtazamaji ni mtu wa maana sana. Kwa wote ambao wamefanikisha taarifa zetu na Kigoda Chako, asante sana. Usiku mwanana.